Wewe unachotakiwa kufanya ni kusubscribe, kulike pamoja na kushare taarifa zetu, na kwa kifupi ukibofya kengele unapata taarifa hizi kwa undani zaidi. Taarifa iliyotoka mapema na ilieleza kwa undani zaidi kuhusiana na yale yaliyojiri katika ziara ya Makonda mkoani Tanga, ambapo majibu yake yanaletwa rasmi zaidi, ambapo waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI Mohamed Mchengerwa amemsimamisha kazi mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Pangani mkoani Tanga Bwana Isaya Mugishangwe Mbeje kuanzia tarehe 21 mwezi wa kwanza mwaka 2024 ili kupisha uchunguzi. Mchengerwa amechukua hatua hiyo baada ya kupokea taarifa ya mkurugenzi huyo kushindwa kutekeleza majukumu yake ipasavyo na kupelekea kulegalega kwa utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Kutokana na tuhuma hizo, Mheshimiwa Mchengerwa amemwagiza Katibu Mkuu Ofisi ya Rais TAMISEMI Bwana Adolf Nduguru kutuma timu ya uchunguzi mara moja katika halmashauri hiyo. Na Mimi Online TV imeshuhudia haya yakitokea hasa siku ya Jumamosi Januari 20 mwaka 2024 katika mkutano wa hadhara uliofanyika huko wilayani Pangani, ambapo Paul Makonda alikuwa katika ziara hiyo. Alieleza kutoridhishwa na utendaji wa kazi wa mkurugenzi huyo anayelalamikiwa na wananchi wa halmashauri hiyo. Makonda alisema alipotembelea Pangani na kubaini kuwa kuna migogoro inayosababishwa na Mbenje, na anadaiwa kuwa ameshindwa kutimiza majukumu yake kwa kuwahudumia na kutatua kero za wananchi wa wilaya hiyo. Na kutokana na hali hiyo, Makonda akamtwangia simu mapema kabisa Waziri Mchengerwa kumweleza kuwa mapendekezo ya CCM kuwa ni mkurugenzi huyo asimamishwe kazi na kuunda kamati ya kuchunguza malalamiko dhidi yake. Na hiyo ndio taarifa imetoka kwa ajili ya kusimamishwa kazi kwa mkurugenzi huyo wa wilaya ya Pangani. Na hii ni mwendelezo tu wa yale yanayojiri. Kazi iendelee, na ndivyo inavyofanyika. Na hii ni baada ya ziara ya Makonda ambayo inaendelea na sasa akielekea mkoani Kilimanjaro. Yapo mengi yatajiri, na Mimi Online TV itakupa taarifa mbalimbali kwa wakati wote. Cha muhimu ni fanya kusubscribe, kulike pamoja na kushare taarifa zetu.